Sio ya kuelezewa. Hivyo nimekuambia umeelewa. Sawa. Tumechukua ya 50, mama ya 50 na 60 na 45 na bado tunataka timu ingine haikuja. Kuwe na wamama 35 28 hapo ndio tuone tukienda mbele.
Huko mtaa grow imejaa sana na mama pia ni wengi. Nikaonesha nyinyi mkiuliza mmeenda kusoma Salvation Army. Kitu yenye hata nilikuwa nimejua mama mtanifail. Kitu mimi nafurahia mjanifail. Si ni kweli? Kitu kingine mwesh, mimi ningesema tu kama saizi hizi vitu tunatumia ni zetu zile za ile group yetu ya watoi ile ya CBO. Ndio tumewapea vitu tuna train nazo. Kitu sisi tungeomba mwesh, wamama ni wengi na tuko na ball moja. Sisi tungeomba uongeze ball na pia kama saizi kuna mashindano huko chini hawana jezi. So ni hizi bib ndio tunavaa, wakitoa tunabadilishana hii timu nyingine, sababu already timu ziko mingi. Tunabadilishana, sisi tungeomba pia jezi kwa hao wamama. Na kuna hiyo timu yenye umesikia Mama Kadheu amekwambia ya kuanzia 30 wakisonga sasa ndio wafikia wamama miaka zile wako nazo. Juu hata ukiangalia kuna mwingine hapa ni mdogo, ako kwa hiyo timu nyingine. So mweshi tungeomba hao wako 40 nao wanaanza training zoezi on Monday.
Mnaumangwa na mwili. Niliwaambia tu itaacha tu polepole. Pia tuwezi anza mbio. Ni polepole. Mweshi ni shughuli poa sana kwanza kwa wazazi wetu. Ndio kuna wazazi wengine tunaona tu wamekaa chini hadi kucheka ni noma. Lakini hivi wameanza kujitokeza timu. Nyi wenyewe tu mtaona tu progress pole pole. Niliwaambia, si nimewaambia hiyo timu ni jezi siwatishe. Hakuna kitu inaanzaga haraka, ni pole pole tu. Sawa, mimi Kenya tu ndaomba Mwesh atushikilie. Mimi hata kitu poa ni ball zikiwa mob. Hawa wakoro hata sasa hivi ni kidogo wako hivi ni kidogo. Kuna wengine tumeacha huko chini wakicheza na jeshi ingine. So Mwesh tukiweza pata tu ball zikuwe mingi. Alafu kuna tizi za wamadha hata si ball sana. Kuna blada fulani za TheraBand. Hizo tu za kustretch body yao. Hiyo body yao, unajua upper body ndio kila kitu. Upper body ndio kila kitu kwa wakoro. So tukiweza pata hizo TheraBand zitasaidia sana. Alafu jezi, alafu ingine hawa wazazi. Mimi nataka wazazi wakuje, si mmoja anavaa flota, mwingine amevaa nini. Mimi nilikuwa na suggest tu kama kuna uwezo ya kubaya zile mangoma ama matapisi. Yaani unajua pia wakoro wataki kiatu iko juu, flat shoe. Kila mtu akiweza pata, unajua itawa boost pia, mimi nitatokea. Na nyinyi pia wazazi msituangushe. Mtokee. Si niliwaambia hisi mimi na sio team, ni wewe mwenyewe binafsi kwanza. Ukitoka kwa nyumba unakuja, niliwaambia kila siku unakuja umegain kitu. Hizo magonjwa tuko nazo mbaya mbaya zitaisha tu peke yake. Tutafight hizo against hizo immune zitatoroka zote.
Haziko tarajia, si mlikuwa mmeogopa ile timu ina jezi. Ile timu ni wakali. Nikamwambia hiyo timu si wakali, ni jezi tu. Na sasa hivi tumepambana, tumeng'ang'ana, tumefikia mweshi. Si ndio huyu hapa. So niliwaambia next time lazima tutafanya nini? Lazima pia sisi tutavaa jezi, lazima tutakuwa smart, si ndio? Mimi kitu kingine ningetaka kuomba mweshi, kitu kingine ningetaka kuomba hichi ni ya maana na sijawasikia kinini. Umeona venye huyo madama huo madha yetu mmoja anatembea. Anatembea ki style style. So mimi kitu nilikuwa nataka kuomba, kuna mmoja ameanguka, so nimeenda ni kama mimi ndio team doctor. Juu kila kitu kifanya mimi ndio nakimbia. So nimeenda kunini, tuko na first aid kit. Kufungua hivi haina kitu yoyote. Mimi ningeomba sana kama kitu ya maana kwanza ni hiyo first aid kit. Kama madha angeweza kupata hiyo first aid kit at least ingekuwa ni kitu ya maana sana. But haina dawa. Ndio nimeenda kufungua hivi naona tu ni bandage. So kama tunaweza pata hiyo first aid kit ikiwa na hizo ma spray za nini za ma deep heat, ma deep freezer hizo.
Tungeshukuru sana. Hawa madha wanafurahia by the way, wamejituma na madha wamekubali hawataki kuzeeka zaidi hapo. Wacha tu miaka isonge, lakini mwili ita maintain. So kama sisi kama vijana Mwesh tumekubali na tumeitika wito wao, pia sisi tuwafanyishe exercise ndio pia tunataka pia wakae kae. So tunashukuru sana, na pia madhe mjitokeze hivyo hivyo na roho moja. Hivyo hivyo tuna roho moja mpaka mwisho, ndio?
Game mlicheza wapi?
Habari yenu? Huyu akiwa kijana alicheza Pumwani Sportive na akina Biro wa wengi upande ya Katanga Base, na ndio huyu.
Unasikia sasa? Habari zenu? Mi poleni niloko niko safari. Unaelewa? Ni si watu wengi wanajua ni kidogo. So unajua pia kuna maisha baada ya kifo. Saa zingine mtu lazima afikirie mambo ya maombi saa zingine. Mimi nimeingia leo. Na kuingia leo hata ile imefanya ni kuje direct, hata bag iko ndani ya gari. Ile imefanya nikuje direct, kuna watu wanatolewa ndani ya manyumba. Una hizi nyumba za California? Nusu ni nyumba za Kanjo. Sasa wengi wako na nini? Wako na madeni. Unaona hata ule mzee iko pale. Unaona yuko mzee iko pale. Ni habari ya hizo mambo ya za manyumba. Hebu hiyo statement kidogo hapo, hiyo iko hapo juu. Hiyo. Hiyo iko hapo. Leta hata hiyo. Kuna notice iko hapo. Unaona kama hii ni notice. Hii ni notice imetumwa jana. Unaona? Hii ni yake. Mzee Paul, hii si ni yako. So unaona ameandikiwa, amepatiwa notice ya 24 hours, ya 48 hours. Notice of rent arrears. Mnaona kama watu walitolewa Kariokor wapi na nini? Ameandikiwa anadaiwa 110,000. So unaona hii? Tulio unaona. Hii ni notice of rent arrears, yani ya 48 hours. Ya 2 days. Lakini sasa unaona hii ni statement ya mzee zote. Mwezi gani mpaka ngapi mpaka wamesign. Ni system error za nini? Za county. Sasa nyumba za county huko ziko 240. Ni nyumba za A na B. 240. Sasa unajua watu ngapi wamepatiwa notice? Mzee, si unajua ni watu wangapi? Watu 200 out of 224. Watu 200 wamepatiwa notice. Unaelewa? Sasa hizi tu tuko na wao hapa. Tuko na wao. Sasa nikipigia ule Kapusini ananiambia ati game sijui imefika ni 1-0 na ndio final. Nimemuuliza yeye ATM mara mbili mbili. Mbona anaambiwa final imefika 1-0, game bado dakika 7 ishe? Ndio nikasema mkuje kwa afadhali hata angeniambia ball inaendelea nikuje mimi mwenyewe. Lakini mzuri imeisha. Sasa sijui hata mimi sasa. Ball nimeambiwa inaendelea. Na angeniambia ball inaendelea ningekuja mwenyewe. Lakini nimetumia ma video, nimeona mpaka vile mnaanguka mpaka. Lakini ni mzuri kujituma, si ndio? Na ni mazoezi. Tena mna siku mingi pengine hata mjakimbia. Si ndio? Mama siku mingi hata watu hawajakimbia. Sasa kukimbia lazima itauma vile yule mama amefanya nini? Akaenda. Lakini ni mzuri basi tumalize haraka kwa sababu nasikia kuna game nyingine inaendelea, ndio muende huko. Amezungumzia kuhusu mpira. Unajua katika mpira hata Dominic unajua ama kina Franco, najua wao ndio peke yake wanajua kuhusu mpira. Hao wengine kina Simiyu hawajui. Unaona hii mpira. Mimi niliitwa timu ya taifa nikiwa timu ya mtaa. Wacha hao sijui wameenda zaidi wakiwa mimi nikiwa timu ya mtaa kabisa. Na nikamwambia asimame aseme before hata nipande. Siku yetu ilikuwa inaitwa Premier League, ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa Super League. Unaelewa? Ikakuja ikabadilisha jina. Sasa mambo ya mpira si sana watu wengi hapa wanaweza nifundisha, isipokuwa pengine hao wawili tu peke yake. Sasa ni mambo kuhusu mpira, mambo ya mpira mimi najua kila kitu. Ni mambo kuhusu mpira. Nimesema kuhusu bibs. Bibs ni hizi. Na sisi tunaziitaga reflector na uniform. Ndio. Hizo tutazisimamia. Sawa sawa. Haiwezi kuwa timu ya Eastleigh South, haiwezi kuwa timu ya Eastleigh South inawashinda mpaka kwa uniform na Nixon ameingia juzi na mimi nimekwama kwa siasa. Hiyo hata nikwambie, kiwanja Kinyago tunaifunga. Inafaa Ichezewe. Si tulikuja hata public participation. Inafaa itengenezwe kama hii ya Deza. Hata hii ya Deza kuna vitu zinangojewa, kuna rubbers zingine za kumwagilia juu ndo hazijakuja. Na tukiifungua lazima tuite hiyo timu ya next door tucheze na wao mbele yetu. Tucheze kwa hiyo kiwanja, hata timu ya ile Kinyago hiyo ground ile.
Ndio tutafungwa na wao.
Ndio tutakuja kuifungua, lazima nyinyi mcheze game ya kwanza kabla watu wengine wacheze.
Tutafungwa na wao.
Na pia kutakuwa na game ya waheshimiwa. Baada ya hapo kutakuwa na game ya waheshimiwa, lakini kwanza nyinyi lazima kutakuwa na game mbili tu. Ya asubuhi ya watoto, hii ya wadogo ya under 14 na under 16. Alafu nyinyi mcheze, alafu ndio kuwa na game ya nini? Mbele ya governor. Governor anakuja kufungua hizo viwanja. Na sio tutakuwa na uniform, lakini Monday pia kuna vitu tutaleta. Nimeambiwa kuna mazoezi Monday. Tutaleta vitu fulani hatutaki kusema, lakini tutazileta kama ni hizo bibs, kama ni balls, kama ni nini, at least iwe rahisi. Pia kuji keep fit si lazima timu. Unajua kuna timu inaenda mpaka South Africa ya kutoka huko sijui wapi. Na niko sure mngekutana wao mngewafunga mingi sana. Pia tutajaribu nini? Mcheze nini inaitwa mchezo wa kirafiki friendlies. Si lazima tucheze tu na Eastleigh South. Hata tunaweza ungana na wao siku moja tucheze kama na timu ya Kiambu ama Mombasa tupande ama Mombasa tupande SGR. Tupande SGR na tufanye nini? Turudi. Sasa ndio hiyo. Lakini sasa vile nimewaita team manager na mimi nimetoka tu safari, sasa itakuwa aje? Si mnafanya nyinyi mimi niwaombee Mungu kwa sababu mimi nimetoka huko. Pale nimetoka huko si mchezo. Si ndio? Sasa kwa sababu Shiko iko pale na pia nimeona Mama Kiriko, kumbe Mama Kiriko uko sawa. Mama Kario sawa. Mama Kario. Ngoja Mama Kiriko ameingia kwa akili. Unajua mimi nakuaga naye kila siku ndio mtu wangu huko. Nimeona pia ukipiga boli nyingine hapana mchezo.
Nakwambia na mpaka nikaumia.
Hata utanionyesha nani huyo kuna boli moja sijui nani alifunga, lakini utanionyesha kwa hiyo video.
Huyu hapa. Huyu alifungia.
Huyo lazima nimtafutie lunch. Huyo namtafutia lunch, lakini kwa saa hii tu mimi nimetoka safari, hata nikurudi nyumbani tu narudi nyumbani. Kama si watu wa manyumba, hata singekuja kuwasikiza. Tumesikizana na wao tutaenda Jumatatu ndio tufuatilie hizo deni zao. Lakini kila mtu anaangalia kwa system hapa deni yake. Lakini kama nyumba ni 5,000 pia, lakini pia nyinyi ndio mnatuangusha. Ikiwa mtu ana deni ya 180,000 na rent ni 5,000, ukidivide 180,000 inakuwa ni mwezi 36 hujalipa. Mwezi 36 ukidivide na mwezi 12 ya mwaka, na mwaka tatu hujalipa. Ingekuwa ni nyumba ya mtu mwingine, ya mtu binafsi, haingepita hata miezi mbili hujalipa, sio? Kwa hivyo kwa hayo machache, kwa sababu ya mtahitaji maji leo, mimi nitamwachia ule Shiko, team manager iko hapa na officials wale wengine wako hapa. First aid box tutazungumza na wewe tuangalie nini imekwama, tuangalie nini tutanunua, kama ni dawa, kama ni bandage, kama ni nini. Hizo tutazileta Monday. Kama ni mpira, first aid box, zile vitu zinahitajika tutaongea naye, kama ni bibs, alafu uniforms ni siku ya game. Kabla siku ya game nyingine muwe nayo, lazima mtakuwa na uniform, hata kama ni pair mbili ama pair tatu. Kwa hivyo tu kwa sababu sitaki mkabe Shiko ama team manager hapa, mimi ndawachia pesa lunch, ndawachia 10,000. Lakini mbona mnanyamaza? Haya basi namuongeza ingine ifike 20. Sasa mnamaliza hata sijamaliza. Nampatia 30,000. Sawa. Sema Shiko.
Unajua, kuna wengine wamebaki chini wakicheza, si unajua? Wanangoja bado kikombe. So hata mkitoka hapa nyumbani mnaenda chini kuchukua kikombe yenu, si ndio? So bado tuko na wengine 18 wenye wamebaki chini wakicheza.
Lakini hajamaliza.
Ah, mimi nimesema unajua.
Haya, kwa sababu pia hao wanacheza. Ni wetu wanacheza.
Timu yangu bado. Si nimesema mimi mchezaji.
Sasa sio tutaleta uniform, team manager, sio mnaleta uniform hata wamebakia, muwalete wote. Si ndio?
Inshallah.
Muwalete wote. Si nimeambiwa kuna security.
Kuna security na Milo.
Sasa basi nakupatia sababu hiyo timu wacha nikupatia 35 basi. Kwa sababu yao wamebakia. Ndio Wapate kitu ama wachezaji wamebakia. Hata kama ni 500 500 nini, mtu anunue maji. Sasa si unawajua ama unataka wakae hapa?
Na wajua.
Unataka wakae hapa ama nikutumie?